Kwanza ni ile perishability, kwamba bidhaa ni bidhaa ambayo haikai kwa muda mrefu.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo una uwezo wa kununua mzigo ukahesabu faida ya shilingi kadhaa, lakini kesho ukiamka unahesabu tena hasara kubwa.
Mm. Mm. Ni matunda gani yanaongoza kwenye namna ya kuvunda, kuharibika?
Kwa kuharibika,
Yes.
ndizi, parachichi ni matunda ambayo kidogo yana changamoto.
Mhm. Yanachukua muda gani? Mfano kama leo umeshusha mzigo, atachukua muda gani kuanzia leo Jumatatu?
2 days, only 2 days over.
Kwa hiyo ni Jumatatu na Jumanne.
Kesho kutwa Jumatano hamna biashara.
Vikilala hivyo ngoma imechacha. Asante.
Inabidi uvitoe.
Yes. Yes.
Eh.
Na hiyo yani na tayari ukitoa yani ndio ishakuwa hasara tayari.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo lazima mtu ujue nature ya biashara yangu, changamoto yake ni nini, namna gani naenda kudili nayo.
Mm. Mm.
Labda kwa wafanyabiashara wakubwa ongeza kwa labda na mafriji manini, lakini sasa kwa sisi ambao tumeanzia chini hatujafikia huko, na hiyo ndio hiyo ukiweka mafriji manini utaanza kumuuzia mtu embe moja 8,000, 5,000,
Mm. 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 Mm.
Eh.
5,000, kitu ambacho unapoteza wateja, utahudumia watu 10.
Mm. Mm.
Sisi tunakwenda kwa sababu tunadili na masuala mazima ya afya.
Mm.
Hatuko tayari kuhudumia watu wachache kwa sababu tupate faida.
Yes. Mm.
Tunahudumia watu wote, lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba jamii pia inaondokana na baadhi ya maradhi ambayo yanaweza akaepukika.
Mm.
Kuna mgonjwa kama wa kisukari leo akitumia baadhi ya matunda sukari inakuwa regulated.
Mm. Mm. Yes.
Ila kwa kutumia parachichi na tango tu. Na mimi ni elimu ambayo tayari sasa hivi kutokana na experience ya biashara unaanza kuipata kutoka kwa wateja.
Tango ya. Mm. Mm.
Kwamba na mimi natumia kisukari, nimeelekezwa 1 2 3. Kwa mpaka leo mtu akija bana na kisukari unajua umhudumie vipi.
Mm. Okay.
Bana mimi labda napata kilungulia, unajua usimpe tunda gani.
Mm.
Mimi nakuja watu mtu mwingine akila nanasi anapata kilungulia.
Kiongelea tunda gani?
Akila ndizi, ndizi sitaki, nanasi sitaki.
Ah, okay.
Kwa sisi pale ukija kwetu ni mteja anakuwa bosi.
Mm. Mm.
Yaani una option ya kujua kwamba mimi nataka niwekee matunda fulani, matunda fulani.
Okay.
Tunakuandalia. Ni fresh fruit compare to kwa mtu yoyote ambaye anauza matunda Dar es Salaam.
Mm. Mm. Okay.
Yes.
Sawa, hiyo changamoto ya kwanza. Changamoto nyingineyo ambayo ipo kwenye biashara matunda?
Changamoto ni kwamba kwa mfano kama mimi pale changamoto ninayopitia ni kwamba una population kubwa, una team kubwa.
Mm.
Lakini pia timu inahitaji malipo, watu wanataka malipo, wanataka nini.
Mm.
Lakini biashara ni biashara ambayo collection yake ipo very slowly.
Taratibu.
Taratibu, sio kubwa.
Mm.
Kama umeuza leo iPhone mbona faida 300,000?
Mm.
Hapana. Sisi hatufanyi hivyo.
Mm.
Ni 100, 200. Kwa hiyo sasa inakubidi wewe uhakikishe unatoa mzigo mkubwa sana kwa siku ili uweze kupata kuweza kuwa recover wote hawa watu, yes.
Kuwalipa. Mm.
Kwa hiyo something like that. Lakini vitu vingine vyote yani hatuiti changamoto kubwa kwa sababu ni changamoto ambazo zinakuja, tunazisolve, tu keep focus na tunapambana kuhakikisha kwamba tunakuwa bora kila siku.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Okay.
Na mtaji wake ukoje mzee wangu? Maana hapa ujue ndo
Alituficha yeye kusema kaanza na mtaji wa kiasi gani.
hii hata Mwashumu hapa, Mwashumu
Alituambia tu mdogo.
Mm.
akitoka hapa leo kama na kibubu chake aanze
Mm.
Mm.
kuweka
Mm.
Kwa kweli.
Disemba afungue na yeye goli lake pale.
Yaani unajua mimi ni kitu ambacho huwa nimeshaongea sana hichi kitu.
Mm.
Mm.
Na katika vitu ambavyo vinafanya napigiwa simu sana mikoani.
Mm.
Mimi na rafiki zangu, sijui ni wadogo zangu, sijaonana nao wengine, sijui ni kaka zangu ambao wanafanya biashara hii hapa.
Mm. Mm.
Lakini niliwapa mwanga mimi kwamba wamenisikia kwenye baadhi ya media naongea, bana kumbe naweza nikafanya na mimi.
Mm. Mm.
Naomba nipe ABC. Mimi nafungua tu njia.
Mm. Okay.
Naamini kwamba yani ni kitu kidogo kwa sababu watu wengi pia hawana vitu vikubwa.
Mm.
Mm.
Mimi nimeanza kwenda sokoni mkononi na 37K.
Mm. Mm.
Can you imagine?
37 hiyo.
Only.
Mm.
Ndio naingia nayo sokoni kwa mara ya kwanza.
Mm.
Mhm.
Yes.
37,000 mkononi.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni hatua zipi ambazo yani sacrifice ipi iliyofanyika hapa kwa miaka yote mpaka leo tunafikia hatua hii hapa tunakaa yani mmekaa mmeangalia kwa sababu tumuite Matunda Point kwa sababu nina kitu ambacho naweza nikaongea na Watanzania wakakisikia na wakapata kitu kutoka kwangu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wengine ambao wana fursa ndogo au labda hawana mazingira ya kufanya, lakini popote walipo it's easy kama ukiamua kufanya unafanya.
Okay. Mm.
Mazingira, maisha sasa hivi ni magumu.
Mm.
Maisha sasa hivi yanahitaji mtu kidogo ujiongeze upate kipato.
Mm.
Kwa hiyo tukiendelea kukaa nyumbani tukasubiri mjomba atume, mjomba anunue chakula, hatuwezi kufika.
Okay.
Mimi mwenyewe mbona nina elimu kubwa, lakini nauza biashara ya matunda ambayo hata mtu wa darasa la 7 au form 4 ana uwezo wa kukaa chini akafanya.
Okay. Mm. Mm. Anauza. Mm.
Kwa hiyo natamani mimi pia iwe ni kama vile somo kwa watu wengine, sababu tuna idadi ya watu kubwa ambao wanakata tamaa kwa sababu tu ameishia la 7 au form 4.
Mm. Mm.
No, unaweza ukaanza taratibu tu, kama una mazingira yote ya kuhusiana na mtu ambaye amesha move,
Mm.
Yeah.
Akupe elimu.
mpigie tu akupe A B C,
Mm.
Ndio.
na watu ambao pia wamesha move, wameshafikia hatua fulani, yaani tuwe wepesi kuweza kuambia wenzetu.
Mm. Kabisa.